Sasa wakati huo kama shona kesho natakiwa kodi, nikamwambia kesho natakiwa kodi. Naomba tu basi hata unilipie hata mwezi mmoja. Kweli alitoa laki nzima akanipa. Nikaenda nikalipa mwezi, nikanunua chakula. Lakini baada ya kabla mwezi kuisha, wakanipigia simu na shule imefunguliwa wiki moja. Akaita dereva wake akuja akanichukua. Akaniambia kuna vyombo vingi, nikamwambia hapana, ni godoro tu uko chini na vyombo vya kupikia tu basi, sina chingine. Kweli alileta gari ya Noah, akaniwekea vyombo vyangu mpaka kijiji cha Ilongero. Nikaenda kufundisha shule hiyo ya Ilongero. Ndio mtoto wangu alianzia chekechea huyo Jibrili pale. Nikawa nafunza pale Kiingereza. Lakini cha ajabu, acha Mungu aitwe Mungu. Nilikuwa nafundisha, yaani nilikuwa nafundisha kama mwalimu professional. Mpaka mwalimu mkuu alikuwa anaona kama anakuja kunyang'anya cheo. Kumbe hata maskini sina hata cheti. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kuheshimisha wewe mahali ambayo watu wanazungumza.
Amen. Amen.
Mpaka wanajiuliza wewe kweli, wewe hujaenda kosi walimu kweli? Nikamwambia hata sijui mkosi ni wapi, sijaenda. Lakini nilikuwa nafundisha mtu akiniangalia anaona kweli mimi ni professional. Nilikuwa nafundisha darasa la 3, la 4, la 7 Kiingereza. Sasa wale watoto sasa wakawa wananipenda. Mpaka mwenye shule anasikia sifa yangu anasema, sasa sijui wewe nikufanye mwalimu mkuu. Namwambia sijakuja kuharibia mtu kazi. Nimekuja tu kutafutia mtoto wangu unga. Sitaki chuki na watu. Wacha nilivyo hivyo hivyo tu. Watoto wanafanya wamemaliza darasa la 7, ile sherehe ya darasa la 7. Nikafundisha darasa la 3 shairi la Kiingereza na kichwa, hakuna mtu anaangalia, mpaka na action, mpaka na vitendo. Watu wamejaa, wabunge wa pale wanasema, Zuberi, mpaka watoto wako wanajua Kiingereza na kichwa. Hapo hapo nimepewa 150,000 zawadi mbele ya wazazi. Lakini sijui sijaenda cheti cha kusoma sina. Lakini nilikuwa nafunza. Baada ya hapo nikaona kitu, ile shule sasa ni shule ya Kiislamu ya kwamba Jumapili ni kama Jumatatu. Lazima uende asubuhi kama Jumatatu. Hawa wanapumzika Jumamosi. Na Ijumaa mkitoka saa 6 mkienda kuswali mnaenda nyumbani na mrudi. Jumapili, Jumamosi mnapumzika, lakini Jumapili ni kama Jumatatu. Wala ndio wanashika dini sana pale. Sasa mimi nikisikia Jumapili naenda kanisani nasikia kama yani nataka kufa yani. Naona yani kama yani sijui najisikia vipi. Nikamwambia Mungu, sio kazi uliniitia. Nitie basi hata kazi ya kufundisha kanisa basi. Kama ndio kazi kipawa umenipa ya mwalimu basi nifundishe kazi basi ya kufundisha kanisa. Sio hili. Sasa kuna mama ambaye nimekutana naye hapo, tumejuana naye hapo, ni Mkristo, anaitwa Mama Alex. Ni cherehani. Anafundisha, anashona nguo pale. Sasa siku moja nimetoka shuleni na kununua mboga hapo sokoni. Nikakutana naye anatoka kule, nikamwambia, umetoka wapi huko? Ananiambia nimetoka kwa mkutano wa Injili. Mkutano wa Injili, nionyeshe kanisa mchungaji wote. Akaanza kupiga mkono akasema, Muislamu na mchungaji wapi na wapi? Unatafutia nini mchungaji wewe? Sasa nikaogopa kumwambia kwa sababu ni mtu anapenda story na watu, aliambia wale Waislamu, nilikuwa naogopa. Na pale Ilongero karibu 95 wote ni Waislamu. Mpaka wanavaa ile mahijabu mpaka na zile nikabu za kufunga macho. Haleluya.
Amen.
Na ile shule bila kuvaa hivyo huwezi kufundisha kama ni mwanamke. Nikaogopa kuelezea kwa sababu nimeona yeye mtu story story anaweza kujisahau hata kama sio kwa ubaya, akasema tu ikawa sasa mimi ndo kiboko yangu. Nikamwambia wewe nionyeshe tu wewe mchungaji wote. Watu bishana bishana, kuna mchungaji akapita hapo ametoka kijiji kingine. Yaani pale wamekutana na wametoka vijiji tofauti tofauti, akakuja kwa ile mkutano wa mchungaji mmoja wa mzungu mmoja anakaa Arusha, sijui nimesahau jina lake. Ako na chuo cha Biblia kule. Jina lake nimesahau, ndo alikuwa amekuja kuhubiri pale. Ule mchungaji nikamwambia usinipe nafasi niongee na huyu mchungaji. Nilipoongea naye akaniambia, sasa unajua unanishangaza, Msomali, Msomali na Yesu, Msomali na Yesu, wapi na wapi. Anajaribu kufikiria, naona hapa mbona padogo pole. Nikamwambia hapa Yesu anapenya popote.
Amen.
Yesu atakutoa hata ukiingia wapi, atakutoa tu kama ni makusudi yake mwenyewe.
Amen.
Basi akaniambia sasa ngoja nikukutanishe na askofu. Askofu wa FPCT anaitwa William Lazaro. Ndio ninamuita kama babangu wa kiroho kwa sababu yeye ndo alinipokea pale. Ndio alinibatiza kwa jina la Victoria kwamba mshindi. Haleluya. Basi akaniambia kesho kuja mkutano, nikamwambia nitakuja. Sasa sikuenda na ile hijabu, nikaenda tu hivi na mtandio mdogo hivi. Nikaenda nikajificha ficha kule na mtafuta yule mchungaji nilimuona jana. Juu hata sikujui ni mara ya kwanza, nikamwambia Mungu nionyeshe sura juu. Sasa nimeonana na Yesu kama na watu wengi.
Mwisho Mungu akanionyesha tu, nenda nikamwambia mchungaji nimekuja. Nimekuja twende. Akaenda akanikalisha pale, wake za wachungaji wamekaa. Hebu angalia. Angalia pale nimewekwa cheo ya kwanza hapo. Nimekaa pale wanawake wa wachungaji wamekaa. Mungu ameshaniheshimisha tayari. Haleluya. Nikakalishwa pale kama yaani kama viti pale. Nikakaa pale nikamaliza mkutano. Akaniitia yule askofu, nikamwelezea yule askofu, akaniambia kesho unaweza kuja pale, nikamwambia tunajua pale kanisa siingii. Nitapitia tu pia, nitapenya penya, nitaingia kwa ofisi. Kweli kesho yake nikapenya penya hivyo, nikaenda nikamwelezea story yangu yote yule askofu. Kweli alisikitika yale nimepitia, lakini alikuwa anashukuru pia Mungu kuniokoa. Haleluya. Akaniambia kuna watu wanashughulika na mambo ya Waislamu, wale waliotoka kwa Waislamu kwa kushikanisha nao. Unatakaje? Nikamwambia mimi nataka kwenda chuo cha Biblia. Qur'ani nazijua zote. Ingawaje Mungu wa Roho Mtakatifu ako ndani yangu ananifunza, lakini nilikuwa nataka kumuelewa Mungu kwa zaidi, kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo nataka kwenda shule cha Biblia.
Amen.
Na nipate tu kibarua ya kupatia watoto chakula. Hilo tu, sitaki zaidi. Basi hiyo siku wakanisaidia, wakaninunulia mchele nini na vitu kama hizo, nikaenda naye nyumbani. Akapigia, simkumbuki jina saizi, jamaa mmoja yuko Arusha, yeye naye akatupatia mishonari mmoja. Yule mishonari kwanza alikuwa ameshangaa Msomali nini, nikamwambia yeye, nikapiga picha kabisa, wakatubaliwa. Akaniambia unatakaje? Nikamwambia mimi nataka kwenda kusoma chuo cha Biblia. Lazima nifanye kazi Mungu aliyoniitia. Unajua hakuna kitu mbaya kama nadhiri wewe na Mungu.
Yes.
Usicheze na nadhiri.
Amen.
Itakula kwako ukicheza naye.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usifanye nadhiri kama ni ahadi kati ya wewe na mwanadamu. Naambia kesho nakuletea hii viatu yako kesho. Na kumbe hakuna. Alafu kesho yake haujaenda. Kibinadamu tu. Haleluya.
Amen.
Basi yule mishonari tukaongea naye kwa simu, akaongea na huyo askofu, akasema niko Kigoma. Baada ya mwezi mmoja atapitia Singida, atakuja kunichukua yule mama niende naye Dar es Salaam, aende chuo cha Biblia. Nikashukuru Mungu. Sasa akaniambia, sasa askofu akaniambia sasa hii kwa sababu alikuwa ameninunulia kitanda. Nilipoenda pale shule walininunulia kitanda, pale ni baridi sana. Ukilalia ile godoro unakuta huko maji maji ajili ile baridi huko. Sasa hii kitanda na hicho sijui tuuze, alafu tukuongezee na nitakaa hapa kanisani itasaidia watu kama mimi. Haleluya. Nilitoka kula pakani Somalia, sikuwa na godoro, lakini nilipoenda Kiserian nikapata kila kitu. Hapo Singida nilikuja sina chochote. Mungu akaniletea watu, nikapata kitanda, nikapata godoro. Hata Singida ninakoenda Mungu ataniandalia watu. Haleluya. Nikamwambia hii wacha ikae kanisani itasaidia watu. Basi kweli tulikaniambia sasa siku ile atafika hapa nitakupigia simu. Nikiendelea ile shule tu. Basi yule mchungaji, yule mtumishi wa Mungu akapigia askofu akasema Jumamosi kesho tukutane Singida mjini. Lakini sasa alipofika Tabora sijui kama anakuja, gari ikaharibika. Akasema gari imeharibika, nitakuja Jumapili kesho. Kwa hivyo Jumapili tukutane. Sasa askofu pale Longero, hata ukiuliza kila mtu ni sehemu ya Waislamu sana. Akaniambia si unajua hatuwezi panda gari moja, watu wakatuona mimi na wewe tunatembea pamoja. Panda gari nyingine na mimi napanda gari nyingine. Nikachukua mtoto na begi nikapanda gari nyingine. Nikaenda mpaka Singida mjini. Baada ya kama ni saa 1 na yeye akakuja pale stendi. Akaniuliza umekunywa chai? Nikamwambia hatujakunywa chochote. Akatupa chai, akatulia mkate, tukakula na watoto, akaongea na ule mishonari, akamwambia twende barabarani kule main road ya kwenda Dodoma kama unakuja Dar es Salaam, tumuongoje gari. Tukaenda pale, kweli yule askofu akaninunulia mchele kilo 10, akanipea shilingi 50,000 ya kuanza maisha huku Dar es Salaam. Tulipokutana na ule mishonari tukaomba pamoja, tukapanda gari kuja Dar es Salaam. Lakini hapa nataka nikwambie, shetani akiona mafanikio yako yako mbele, ama kweli unaenda kufanya kazi ya Mungu, lazima alete vitisho na vitu vingi katikati. Lazima aweke vikwazo. Aweke vikwazo ili usifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Tulipopanda ile gari kufika Dodoma, yule mtumishi akaniambia sasa Mama Jibril, ngoja tushuke hapa watoto wapate chakula. Tukashuka tukaingia tukapata chakula. Kuingia kwa ile gari, gari ikakataa kwenda. Anasema hii gari ni nzuri, ni mpya tu vizuri, lakini nashangaa gari ikakataa kwenda. Sasa ngoja tuwapeleke sehemu ya kulala, mimi nishughulikie gari. Kwenda akatupeleka mahali pazuri pa kulala, Na pampers ya mtoto kila kitu, tukakaa pale. Akasema naenda kutengeneza, kama itatengeneza mapema nitakuja, kama itatengeneza basi nitakuja asubuhi kuwachukua. Kweli alienda kutengeneza, lakini kuwezekana hiyo siku. Kesho yake akakuja pale, tulikuwa tumelala, akakuja akatuchukua pale. Kufika Gairo, panaitwa Gairo pale. Gairo akasema sasa Gairo hapa ngoja tumpate chakula tena. Kuna Gairo, kuna ile main road ya kubwa na kule kuingilia kwa town huku ndani. Sasa kama tumeingilia katikati ya lami, gari likataa kusonga, kutembea haitaki. Ikawa inasukumwa. Nikajua ni vita kutoka nyumbani. Lazima wanatuma majini, lazima wanafanya vitu vyao, lakini mimi nitatoboa kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema sasa ngoja mkule chakula nishughulikie gari. Aliposhughulikia gari, gari ikasemekana sijui ni nini imevunjika mpaka iletwe spare. Sasa akaniambia nyinyi mtalala hapa, mimi naenda kulalia Morogoro, nitafute spare. Kesho yake nakuja na spare ya gari. Nikamwambia sawa. Tukatupeleka pale tukalala, na akaniachia shilingi 10,000 ya kunywa chai asubuhi. Akaenda asubuhi tukakunywa chai, tukaamka tukakunywa chai. Nikaenda kukaa pale, gari imeharibikia kwa sababu sijui pengine pa kwenda. Tukakaa pale kwa gereji, kufika saa kama saa 4 hivi, saa 5, karibu saa 5, nikampigia simu. Akaniambia cha ajabu spare imekosekana. Sasa ninakuja, tuache gari hapo, tupande basi tufike Dar es Salaam. Nikamwambia sawa. Akakuja, akafika karibu saa 8, saa 9. Akaniambia sasa unajua mlikula asubuhi na hela haijatosha, ngoja mle chakula kabisa. Akatupa tena chakula, tukaenda stendi tukapanda basi. Kama saa 12 ndio tulipanda basi. Kufika Chalinze, basi ya watu naye ikakataa pa. Sasa kama ile ilikuwa ni makanika na hii. Wakati unafanya kazi ya Mungu, kumbuka kuna shetani pia anafanya kazi yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama hujasimama na wokovu, ukajisimama na huyo Mungu, utaanguka kirahisi. Kwa sababu hujui na ule shetani halali, naye anatafuta wafuasi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna hii ndio tunaambiwa kuna njia mbili, si ndio?
Amen.
Kuna njia ya Mungu na nani?
Na shetani.
Shetani naye anatafuta wafuasi. Hasa gari iliharibika, hii nayo imefanyika nini? Nikashuka, tukashuka chini saa 3 ya usiku Chalinze. Shukeni, gari haiendi tena, gari imekataa kuwaka. Yule hata mishonari akasema kweli Victoria, hiyo vitu unapigwa sio kidogo. Ila tushuke, Mungu atatufikisha tu. Tukashuka tukaomba, tukasimama pembeni tukaomba kabla tujapanda gari nyingine. Tukasimamisha mabasi nyingine tukapata, tukakuja mpaka Dar es Salaam. Tukaenda pale Kurasini, pale headquarter ya FPCT. Ndio nililala pale. Kesho yake wakanipeleka Kijichi, nyumba ambayo walikuwa wameshaniandalia pale. Nyumba nzuri tu ya vyumba viwili. Baada ya godoro kulala chini kwa room moja, Mungu akanipandisha cheo kwa nyumba ya nini? Ya viwili viwili. Amen.
Amen.
Mungu anaweza kukutoa chini akakupeleka juu.
Amina.
Wewe usiangalie mazingira gani unapitia. Unapitia shida gani? Usione Mungu akuoni, Mungu anakuona.
Amen.
Lakini vile kwa hiyo mashida yote wewe unapitia na umekazana, hapo ndio mafanikio ipo. Sio unakata tamaa unarudi ndio unaharibu, kumbe ndio mafanikio iko mbele. Haleluya.
Amen.
Tulipofika pale ilikuwa tu nyumba bado hajanunua kitu, akaniambia kaa hapa. Wakaenda kalori, wakachukua lori, wakanunulia kitanda, godoro, kiti, nini, wakaletea watoto TV. TV mwisho niliona wakati nilikuwa kule nyumbani. Tangu nitoka kule. Haleluya. Tukawekewa kila kitu pale, akasema hapo ndio utakaa. Ilikuwa kama Disemba tarehe 20. Akaniambia ikifika Januari unaanza chuo cha Biblia. Sasa yule mtoto wangu tayari amefika miaka 6, ule wa kiume. Na sisi kwetu tunatahiri watoto wakiwa wadogo. Nikaomba nikamwambia nisaidieni tu mtoto wangu atahiriwe. Akasema hana shida. Akampeleka hospitali akamtahiri mtoto wangu wa kiume Jibrili. Kweli katahiriwa akapona. Christmas ya kwanza kusherehekea vizuri ilikuwa Christmas ya 2020. Kwa sababu kule alikuwa anajificha ficha. Basi tukaenda tukasema sasa tuende tuwatembeze mkasherehekee. Kumbe kuna nyama tamu kuliko nyama nyingine hapa. Hello. Kuna nyama tamu, unajua nyama gani? Eh? Kitimoto. Ndio mara ya kwanza kula kitimoto. Mpaka watoto wengine na mama siku gani utatupeleka tule kitimoto. Haleluya. Kumbe ilikuwa nyama tamu kuliko hapo. Nikaanza chuo cha Biblia cha EAGT. Nimesoma diploma, nimemaliza diploma EAGT ya Bible Theory. Mtoto wangu akapelekwa shule. Baada ya 2021 Nikafuata wale watoto wangu teka mpakani. Kwa sababu nilikuwa naoteshwa na Mungu watoto vile wanateseka. Vile wanapigwa wanafanyiwa nyama kwa sababu yangu mimi. Nikamwambia mchungaji, hapana. Yaani Mungu ananionyesha ni kweli ipo. Naomba mnisaidie tu, nichangie tu nauli nikafuata watoto wangu. Kweli hao missionary na wachuma kanisa tofauti tofauti, nikaenda na barua, nikachangiwa hela milioni 2. Nikaenda kufuata watoto. Nikaacha wale watoto wangu wawili na msichana wa kazi kwa mchungaji. Akaniambia kweli utaenda hapo utarudi? Nikamwambia kama Mungu alifanya nipenye kwa mikono yao wamenifungia, sasa hii hawatanipata. Lazima nitapenya tu. Nilifunga siku 7 na nilikuwa naendelea kufunga tu njiani. Nikapitia hapa Mombasa hapa, nikaenda Garissa, nikaenda mpaka Garissa. Kufika Garissa nikalala hoteli, manyumba zimejengwa. Yaani nilichanganyikiwa ni wapi kwanza, ilikuwa sehemu elewe. Baadaye nikakumbuka mama mmoja nyumba yake wake. Nikaenda sasa nimevaa hijabu nikavaa nikabu. Sio ile ya macho ile nikavaa, lakini sikuwa nimenenepa. Si unaona kwa Yesu kuna raha, hata sipokula nanenepa bure tu. Haleluya.
Amen.
Hata kwa Yesu kuna raha eti. Wakati nimekuja nilikuwa baba sana.
Amina.
Sasa hivi nimenenepa unaniona. Na si ati nakula nyama kila siku. Hata dagaa nimejua siku hizi kukula. Haleluya. Kwa sababu watoto wangu walikuwa wanaona dagaa wanasema mama unatupatia madudu.
Amen.
Hizi ni madudu. Ugali hawali. Nasema wamezoea labda kuishi maeneo huko. Lakini kule sio rahisi wale ugali. Mboga ya majani hawali. Lakini sasa tumezoea. Kumbe ni nyama tamu. Kumbe ndio inatuongezea mwili tu vizuri. Sio lazima ule nyama na kuku. Haleluya. Na kupata amani ya moyo ndani ya Kristo.
Amen.
Ndio kufanya unakaa na raha na amani. Hakuna stress. Stress ya nini? Na Mungu ameenda kutuandalia mahali ambayo tunaenda kula na kula na kunywa kwa starehe tu. Tunahangaika ya nini na maisha ya dunia haya? Na dunia hii mapito tunaacha tu. Usijihangaishe na mambo ya dunia, achana naye. Haleluya.
Amen.
Nikafika kule nikamwambia yule mama, kwanza nikaenda nikafungua ile nikabu ile anione. Akasema, hujakufa? Mbona kaburi iko kule tumeshakuzika wewe? Nikamwambia sikufi, sijamaliza kazi ya Mungu.
Amen.
Umeachana vituko vyako. Nikamwambia siwachi, niwache kwa nini? Na kwa nini nimenenepa hivi? Umeolewa au? Nikamwambia sijaolewa, niko mwenyewe. Ah, kwani ulipata kazi? Nikamwambia huyo Yesu ambaye mnasema ndio amefanya ninenepe. Akaanza kunikemea Kiislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ushindwe. Yani kama vile tushindwe. Nikamwambia endelea kusema, mimi naendelea kunenepa.
Amen.
Nikamwambia mimi kwanza nataka unisaidie kuona watoto. Akaniambia unajua wewe ni kafiri kabisa, shetani. Ila kwa sababu watoto ninajua wanateseka ajili ya huruma hao watoto, wacha nikuoneshe tu watoto wale pale. Sio yeye, ni Yesu anamguza anionyeshe watoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri mtu tu na vile wanajua wale na unyama wao wanaweza kuonyesha watoto kweli? Ni Mungu amemlainisha mioyo yake, roho yake ili aweze kuokoa wale watoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nahurumia watoto tu. Mtoto mmoja yuko kule Somalia ndani, mwingine yuko pale mpakani. Ila atakuonyesha nyumba, usinitaje nimekuonyesha ukishukwa wewe. Ukiuawa uawe peke yako. Nikamwambia sawa. Kwanza nikasema tusianzie huyu. Nionyeshe tu nyumba huku juu alafu twende kwa ile nyumba ya kule. Akaonyesha nyumba ya huku, msichana wa kike alikuwa, wa kiume ako kule Somalia ndani. Tukavuka tukaenda, akaniambia ile usinitaje ukishikwa. Nikamwambia sikutaji. Nikaenda kwa ile geti, ndo pale mimi nimeelelewa pale sasa. Kabla sijafunga geti nikamwambia Mungu, niokoe tu kwa maisha yangu mimi na niokoe mtoto wangu nipate, nitakutumikia milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna neno lingine, neno langu lilikuwa ni kumtumikia Mungu.
Amen.
Na naomba Mungu mwenye kufungua hii mlango awe mtoto wangu wa kwanza kufungua mlango. Geti iko hapa, nyumba iko kama pale. Kutoka nyumba kuja geti lazima utembee kidogo, kiwanja ni kubwa sana. Nikagonga. Pogonga, naone Mungu ni wa ajabu. Mtoto wangu wa kwanza ndiye alifungua mlango. Alipofungua mlango nikavuka mtoto nje. Nikavuka mtoto nje, nikawawekea kuloki nje. Nikatoa ile nikabu. Akataka kupiga kelele, nikamshika mdomo. Akaniambia umekufa unanishika. Kwa sababu tayari nimeshazikwa. Kuna kaburi yangu kule. Simu yangu imeibiwa Mbagala pale, nikaonyesha picha ya kaburi yangu imeandikwa Ifra Nuru Sana. Mama, kaburi kwa umekufa. Nikamwambia sijakufa, si mimi hapa nimekuja kukuchukua. Mtoto akaanza kulia. Mama, tunapigwa hapa alama ya visu. Kuna siku utakuja kuwatembelea tukiwa wote na watoto wangu, mtawaona wamezaliwa hapa. Amepigwa kisu hapa, amepigwa kisu mguu, mkono wote visu mtoto. Anaambiwa ni mtoto wa kafiri. Wanachukuliwa kichwa, wanatumbukizwa kwa beseni ya maji, wananyongewa kule. Kafiri kama mtoto wa mama yenu. Mtoto analia. Namwambia tutoroke. Sasa tunaona tunakimbia porini kule, tunakimbia Mkristo, nikamwelezea kwa ufupi haraka haraka, nikamwambia ni ukweli. Akaniambia si unajua namba plate ya gari yangu akiona wewe umeingia ndani wataniua. Nikamwambia hata sitaki mimi wakuone wala sitaki wakuone. Naomba tuchukue kijana wangu akae ndani ya taksi, uende ujifiche kwa kona kule. Mimi mtoto nikimchukua atakimbia naye, nitakuja naye huko. Naomba unisaidie. Mungu alinisaidia, yule kijana akanisaidia, akachukua yule mtoto akaenda kuficha kona ili namba plate isisomeke ya gari. Basi nikaenda pale, mtoto wangu wa kike yupo, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, wanapika pika ile futari ya jioni. Nikagonga mlango. Akaniambia geti, wakuja akafungua, nikaingia ndani. Nimefunga ile nikabu yangu, na tayari yule mama ameniambia kuna nyumba za kupangisha pale ndani. Nikamwambia kuna nyumba za kupangisha, natafuta nyumba za kupangisha huko ndani. Ananiambia zipo huko pale. Ngoja ni huyu Mungu, yaani Mungu utakutumikia mpaka kufa. Kwa sababu nikasikia tu akaambia Amrili, Amrili mtoto wangu wa kike. Wewe Amrili, chukua kifunguo uonyeshe mgeni nyumba. Nikasema asante Yesu.
Amen.
Mtoto ukimuona utafikiri chokora. Kamevaa nguo kimepasukia huko mpaka huko. Mtoto wa kike. Chafu si chafu, viatu hamuna, unamuonea huruma ukikaa. Na mtu kwa familia yake. Kachukua kifunguo, tena nikuoneshe. Tukaenda na yeye, tukafungua mlango, tukaingia, nikarudisha ile mlango, nikatoa ile nikabu. Akataka kupiga kelele, nikamshika mdomo. Nimekufa, umekufa, unanishika kama umekufa. Nikamwambia sijakufa mimi, nimekuja kukufuata. Hata Nurdini ni kijana wangu mwingine. Nurdini nimeshamchukua, ni wewe tu. Si kaburi kwako tumeamua tumekufa sisi hatuna mama. Watakuja kusema hapa mbele yenu mtakutukiwa. Mama kaburi kwa kule. Nikamwambia mama nimekuja kuwafuata. Hii jino sasa hivi kimemea vibaya, kimemelea huku, alimepigwa na chuma, wakiambiwa ni mtoto wa kafiri. Akaniambia mama nimepigwa chuma, wamesema mimi ni mtoto wa kafiri. Kamwambia sawa tu. Hata kafiri ndio aliokoa Muhammad akiwa anafichwa na adui. Muhammad akiwa anatoroka, wakafiri ndio walimficha ili asiuawe. Kumbe hata kafiri anajua Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama sio Mungu hangemficha. Haleluya.
Amen.
Basi nikamwambia usipige kelele. Rudisha kifunguo, jifanye kama unaenda kufunga geti, utoroke. Akaniambia sawa. Akaenda akarudisha kifunguo. Huku nikijifundisha sina haraka, naogopa mtoto, nangoja mtoto arudishe kifunguo. Nikamwambia ni shilingi ngapi? Mwezi ngapi? Na wazungaisha hivyo ili mtoto arudishe kifunguo arudi. Aliporudi akaenda kufungua geti, anaenda kufunga geti. Nikawafungia na yao kumeo kwa juu. Nikakimbia na mtoto tukaingia ile gari. Kuingia ile gari, sasa huyu taksi akaniambia unajua pale baada ya polisi lazima tuulizwe, tusimamishwe, uulizwe cheti na wewe uulizwe na watoto waulizwe cheti cha kuzaliwa, je, ni hapa wa Kenya ama ni wa Somalia? Mimi nilikuwa na ile temporary ya kwenda kule. Nilikuwa nimekata temporary passport ya kwenda kule. Sasa kile watoto hawana cheti cha kuzaliwa. Nikamwambia na huku kuna mabasi zimesimamishwa hivi mlolongo, watu wameshuka, kila mtu anaangaliwa. Hapa tunapita barabara hapa. Nikamwambia wewe pita hapo, ukisimamishwa simama, usiposimamishwa wewe twende, sawa eh? Haya. Nikaanza kuomba sasa, nikaomba Mungu hiyo gari sisionekane ili watoto wasitishwe cheti cha kuzaliwa, kwa sababu hata Kiswahili kigumu hawezi ongea Kiswahili sana. Nikaendelea kuomba tena, Mungu niokoe. Naendelea kuomba, kumbe taksi gari imetembea hata niambii tumeshavuka, nyamaza. Mimi naendelea kuomba tu. Nikashtukia mbona bado tumeenda distance. Nikamwambia kwani tumeshapita? Nikamwambia tumeshavuka kilomita 2. Nikamwambia kwa nini uniambii? Akaniambia tumesikia tu raha ya maombi tu, nikaendelea kutembea. Haleluya. Akaniambia wewe si mtu wa kawaida. Ule dereva. Wewe si mtu wa kawaida. Na nimeona wewe ni mtu wa Mungu. Hata sitaki hela. Wewe shuka tu nenda.
Yes.
Haleluya. Hakuniitisha hata single cent. Akaniambia mama enda tu. Mungu atanilipa kwa njia yake.
Amen.
Kweli nilishuka tukasimama sasa barabarani tu kwa porini kuongoja magari zikipita. Tukapanda gari ya Nairobi, ingawaje nilikuwa nataka nipitie hapa Mombasa, lakini tukapata gari ya Nairobi. Nikasema acha tu niende nikarudi hivi kuliko nikute ile mazingira. Nikavuta nikuja Nairobi, kutoka Nairobi tukalala Nairobi, siku yake pili nikakuja Mombasa. Sasa kukuja Mombasa, kuja hapo Lunga Lunga, kuvuka panaitwa ni Horo sijui. Sasa hapo mimi nilikuwa na kibali, watoto wana kibali napitaje. Kaambia Mungu niokoe. Nilikuwa nazubazuba hapo, watoto wako na njaa na ile nguo ndio wametoka nao na hela ikaniishia. Nikiwa Nairobi ndio hela iliisha. Nikawapigia wa mishonari na watu hapo wakanisaidia, wakanichangia, wakanitumia. Nikafika hapo Mombasa nikawanunulia nguo, wakatoa ile nguo tukawacha pale.
Na viatu. Tukaanza kula chakula, ananiambia mama, tusirudi huko tena. Hao watu ni mbaya sana. Mtoto wangu anasoma Qur'ani zote kwa kichwa. Amesoma dini, lakini sasa hivi hataki kuona kitabu ya Qur'ani. Haleluya. Ananiambia mama, toa kitabu hapa. Eh? Basi baada ya hapo kuja pale mpakani, nimezubaa sasa nashinda tavukisha wale watoto. Boda boda moja akaniambia mama nikuvukishe. Naambia unipeleke wapi? Si unaenda hivi eh, nitakuvukisha. Navuka wapi? Naambia wewe panda nikuonyeshe pale nitakuvukisha. Unipe 80,000 ya Tanzania. Nikamwambia hapa. Mimi nikapanda boda boda. Sisi wote na kabegi kangu ka shule nilikuwa nimebeba. Nikapandisha watoto, mimi nikakaa nyuma. Wewe twende. Nikamwambia wewe naye ametumwa na Yesu akuje nivukishe. Haya twende. Tukapita huko sijui wapi poporoni kule, akatoka mto, tukavuka mto, tukatoka, nikasikia nimeshapita Horohoro, niko barabarani. Akanishukisha akaniambia ndio ile gari inaenda Tanga, panda mama. Hiyo sio Yesu kweli? Haleluya. Nikampatia hela yake, mimi nikasimama, daladala ikakuja tukaingia. Tulipoingia kufika maaskari wako kule mbele. Watu wote washuke, kama uko na kitambulisho cha Tanzania toa, kama uko na pasipoti toa, ushuke chini. Nafika kwa polisi nikamwambia haya hapa naye sasa itakuwaje? Kabla sijashuka nikasikia dereva anasema watoto wabaki ndani. Nikasema asante Yesu. Watoto wabaki ndani. Watoto wajui Kiswahili rafiki yangu. Sasa mimi kusikia na sasa niko na kitambulisho yangu ya Tanzania, sasa mimi nashuka kwa raha na mimi na kitambulisho changu sina stress. Tuliposhuka watu wazima, gari ikasonga ikaenda tukasimama kule mbele. Tukaanza na mama pita, nikaingia ndani. Nikamwambia huyu Yesu, wewe msicheze na huyu Yesu mimi. Mimi hata ukikata damu yangu hapa itajiandika Yesu. Haleluya. Tukakuja Tanga, ndio tukakuja tuko nao hapo watoto wangu wote. Nashukuru Mungu ametukutanisha tena. Baada ya kuambiwa mama yenu amekufa, nikawekwa kwa kaburi, nikafanyiwa vituko vyote, na watoto wangu wakateswa ya kutosha, lakini nashukuru Mungu yote ilikuwa ni mapito ya dunia. Haleluya, ni mapito ya dunia. Hata ukiangalia kitabu cha Yohana 16:33 pale Yesu anasema, ninajua kuna dhiki duniani, lakini mjitie moyo na muamini ya kwamba mtashinda nilivyoshinda. Haleluya. Si aoni kuna shida, aoni kuna nini, ipo. Lakini mapito ya dunia. Utajenga ghorofa, utanunua Prado, lakini hapa tuko kama tuko kwa meli, yaani tuko kwa boti, tuko kwa meli tunasafiri, hatujafika safari tunakoenda. Haleluya. Basi tulipofika pale, nashukuru watu wakanisaidia saidia, nikaanza kupeleka watoto shule, watu wakanichangia uniform nini. Mtoto wangu wa kwanza ndo amemaliza darasa la 7 mwaka jana, ndo ameingia form 1 mwaka, na nashukuru alipata A wakati alimaliza darasa la 7, na bado anaongoza na alama A sekondari. Haleluya. Na mwingine yuko kijana yuko darasa la 7, mumuombee Mungu na nyinyi muombe, mtie maombi kwake, anaitwa Nurdini, atafanya mtihani ya darasa la 7. Na kule Jibrili, ule Jibrili anafanya darasa la 4, mtihani ya darasa la 4, anaenda darasa la 5. Naomba maombi yenu pia kwa watoto wangu wafanye mtihani vizuri. Yule mdogo yupo, ingawaje nyuma nyuma alikuwa mgonjwa sana, lakini kwa sababu ya ile kitu ilitupiwa kwa mwili iliingia kwa mtoto. Baada ya kufika miaka 2 aligonjeka sana, lakini kuna siku usiku alilia sana, nikamwombea ile vitu vikatoka, nyoka zikatoka na pua. Alikuwa mtoto anapepesuka tu, anaisha tu. Madawa kama ni madawa nimechoka kumpa hospitali na hospitali nimechoka, mpaka nikamwambia Mungu ni wewe tu. Lakini vitu vile vilivyotoka sasa ni mbonge kama mimi. Mpaka naambia watoto, mpaka naambia mama watoto wananiita chibonge, na alikuwa kama miti. Haleluya. Vile vitu nilitupiwa iliingia mpaka kwa mtoto, ilikuwa inadhuru mtoto. Lakini Mungu yupo. Alikaa na hizo vitu miaka 2 mwilini, lakini bado alikuwa hai, hajakufa. Haleluya. Nashukuru Mungu niko na watoto wangu hapa, naishi Toangoma. Mimi ni mwinjilisti, ninaalikwa makanisa tofauti tofauti. Ninaenda kama wiki 3 nyuma nilikuwa Kenya, nimeenda kufanya semina Kenya wiki 3, na saa hizi mwezi wa 7 nitakuwa Burundi, naenda kufanya semina kule. Mimi nasali kanisa FPCT kwa mchungaji Francis Tawale hapo Kijichi. Mwanzo nilikuwa naishi Kijichi karibu na msikiti fulani, lakini wakaanza kutupa vipeperushi, tutakuwa tutakufanya hivi. Nikahamia kule Kigamboni. Na hapa saa hizi baada ya kunionekana kwa mitandao, watu wameweka mavitisho vingi, maneno mingi kutoka Somalia, kutoka mashehe Kenya, mashehe wengine hapa Tanzania, lakini mimi sijali.
Sijali chochote. Kama nimepita yale nimepita sasa, hakuna kitu ananitisha mtu yoyote. Nitaendelea kuhubiri Injili, siogopi kwa mitandao, kwa mikutano nje, kwa makanisa. Najua malaika ya Mungu yuko ndani yangu mimi. Siogopi chochote. Naomba tu maombi yenu kwa security yangu na watoto wangu, kwa usalama wetu na usalama wa watoto wangu. Mungu aweze kutulinda. Haleluya. Na ahadi yangu au nadhiri yangu kwa Mungu ni mtumikie milele, na ndo kazi ninayofanya kumtumikia Mungu. Haleluya. Nawatia moyo ndugu zangu, kaka zangu, msikate tamaa kwa huyu Mungu aliye hai. Najua wewe mwenyewe kuna changamoto yako tofauti tofauti ambayo wewe unayojua kwa mioyo yako, lakini kuna mtu alipita zaidi yako, lakini bado hajakata tamaa. Mimi kukuja leo siku mahala ya hapa, siku ya leo mahala hapa, ni kukutia moyo, usikate tamaa. Kuna siku itafika siku yako. Haleluya. Usikubali siku ya mwanadamu. Siku ya mwanadamu haitakuwa ya milele, bali ya Mungu itakuwa ya milele. Na usitamani ya dunia, usitamani ya dunia. Haya yote tuliwacha. Ukijiuliza wangapi waliacha magorofa na magari wako futi 6 ndani ya makaburi? Wangapi? Magufuli hapo rais? Ameenda na urais? Ameenda na majumba na pesa? Yeye mwenyewe kama yeye. Usitamani. Tamani maisha ya baada ya kufa. Hata wakati Yesu anasema ya kwamba anayeniamini ataishi bali hata kufa, sio kumaanisha maisha ya sahizi. Maisha ya sahizi lazima utakufa. Ndio Waislamu wanasema kila mtu nafsi, ya kwamba kila mauti itaonja, kila nafsi itaonja mauti. Haongelei maisha ya hapa, anaongelea maisha ya baadaye. Ya kwamba ujiandalie maisha ya baadaye, utaenda kuishi vipi? Utaenda kuishi kwa mahali ambayo Yesu ameenda kutuandalia, ama utaenda kuishia milele motoni? Haleluya. Hapa usitafute ya dunia, tafuta ya hapo. Ya hapo, maisha ya pale hakuna kufa. Inakuwa ni ya milele. Unataka ya hapa ya kidogo tu alafu ufe. Hello? Unataka ya kusadaka kidogo alafu ufe? Tunataka ile tunakufa, tunafurahia milele. Haleluya. Tusiwache dunia. Mimi niliwacha ndugu zangu, nimeacha familia yangu, wako na mali, wengine wako London, wengine wako Marekani, wananiona wananitumia matusi tu kila siku. Wanafanya nini? Makafiri wananiita nini? Watu wako na hela, lakini sijali hayo yote. Sijali, najali huyu Mungu aliye hai. Haleluya. Wamenifanyia kiwete, wameniwekea kemikali kwa macho, niwe kipofu nisisome Biblia. Mimi sikuwa navaa miwani. Nimepelekwa hospitali, nikaonekana jicho yangu hii ya kishoto haioni vizuri sana. Hii ya huku inaona vizuri kwa sababu walikuwa wananipulizia chemical ya nyingine wanaweka kwa bunduki. Kuna chemical fulani wanawekanga ya unga kwenye bunduki. Walikuwa wananipulizia kwa macho, lakini bado ninaona. Haleluya. Wamefanya kiwete, nijaribu kiwa kiwete nisitembee, lakini ninatembea. Si mnaona natembea eh? Haleluya. Kwa hivyo msikate tamaa, simameni kwa huyu Mungu aliye hai, Mungu ambaye mwenye uweza. Kama yeye ni wokovu, simama kwa wokovu, usirudi. Kama yeye ni wokovu, usirudi nyuma kwa vitisho vidogo vidogo. Endelea mbele. Haleluya. Endelea mbele. Hapo ndio mwisho wa story yangu. Ninaomba tusimame tuombe pamoja, alafu nitamwachia mtumishi wa Mungu. Kabla sijaanza kuomba, kuna neno napenda kusema sana ambayo iko kwa kitabu Qur'ani, lakini nasema kuhusu Kristo. Haleluya. Kitabu cha Qur'ani 3:55 inasema hivi: Allah anaambia watu ujio wa Isa bin Maryam, ujio yake Yesu ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika. Nimekosea. Hapa nasema anaambia yani 3:55 inasema hivi: ewe Isa, ewe Isa, wale waliokufuata watakuwa juu ya wale waliokukataa mpaka siku ya Kiyama. Anamwambia nini? Wale waliokufuata watakuwa juu ya wale waliokukataa mpaka siku ya Kiyama. Nani anafuata Yesu? Hello? Nani anafuata Yesu? Usiongee basi mjisikie raha na wewe vile nasikia. Nani? Sema tuko juu. Tuko juu. Tuko juu. Unatakana usikie raha uko juu. Haleluya. Na hapa nisameheni kidogo. Mathayo 25:41 pale anasema, kisha nitawaambia na wale walioko mkononi wake wa kishoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele iliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hawa ni wale walio kushoto, watakuwa motoni milele. Lakini wafuasi wa Muhammad kwa kitabu yake Miraj al-Muslim, yeye anasema watakuja umati wangu watawekwa katika kundi la watu wa kishoto, nami nitasema hawa ni watu wangu. Mungu ametuambia kwamba watu walio kushoto ni watu wamelaaniwa, lakini Muhammad anasema mbele ya Mungu wake ya kwamba ewe Mola, walio kushoto ni watu wangu. Na mimi nasema asante Mungu kunitoa kishoto kunileta kulia. Haleluya. Haleluya. Yes, uko sehemu sahihi rafiki yangu. Uko sehemu sahihi na kuthibitishia. Nimesoma hapa makusudi ya kuthibitishia wewe kwamba uko mkono wa kulia wa Mungu. Haleluya. Uko sehemu sahihi. Na isitoshe umefuata kitabu ambayo imetoka kwa Mungu. Haleluya. Kutoka 31:18 nafikiri pale anasema wale, anaambia Mungu, Musa kitabu chake kipindi alipewa Musa mbao mbili na mawe mbili aliyoandikwa kwa kitabu chake kwa kidole chake cha chanda. Haleluya. Ya kwamba maandishi iliyoandikwa imeandikwa kwa kidole chake cha chanda. Haleluya. Lakini kwa kitabu cha Qur'ani wanasema vilivyomo ndani ya kitabu cha Qur'ani vimetokana na vitabu vilivyotangulia. Vitabu ipi? Taurati, Zaburi, Injili. Ile ni fotokopia ya vitabu vilivyotangulia, lakini Biblia ni original. Uko sehemu sahihi. Haleluya. Tuendelee kuomba. Mimi ni mwinjilisti, naweza hubiri mpaka kesho. Ngoja tuende kwa maombi. Nitakuja siku moja nzuri sana. Amen. Naomba tuombe, tuombe Mungu asante. Mwambie Mungu asante mahali umefika saa hizi. Najua umepitia changamoto lakini Mungu amekuwezesha mpaka saa hizi. Haleluya. Bado unapumua pumzi. Kuna mtu ametamani kufika muda huu lakini hajafika. Kila sekunde Mungu anakuongezea bonus. Anakuongezea bonus ili uweze kujitakasa uende kwa sehemu sahihi. Ili uweze kujikatia tiketi ya kwenda mbinguni. Si tiketi ya hela ya bure. Haleluya. Anakuongezea kila sekunde uombe msamaha. Anakupatia nafasi ya kuomba msamaha bure, sio msamaha ya kupanda tiketi kwenda Saudi Arabia unaenda kuomba msamaha. Na ingekuwa una ndege, hela ya ndege, unakufa na nini? Na dhambi. Lakini sisi tumeambiwa dhambi, tumesamehewa bure ulipo popote. Sio lazima niende Saudi Arabia niombe msamaha. Hata hapa Mungu yupo, anaweza kutusamehe. Haleluya. Shukuru Mungu kwa yale umepitia. Mwambie Mungu nimepitia, lakini najua unaniona. Ninajua utanitoa. Najua kila kitu. Unajua Mungu niondolee. Mungu nifikishe mahali fulani. Asante kwa maisha yangu. Ndugu zangu na majirani wangapi walikufa, wewe bado unapumua. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele yako Jehova. Kwanza nakurudishia shukrani Jehova kufika mahala hapa siku ya leo. Ni kibali yako, sio kwa uwezo wangu Jehova, ni kwa uwezo wako kukutana na mandugu zangu wengine hapa Jehova, kusikia ushuhuda, kusikia wale ambao amenitoa, kujidhihirisha wewe ulivyojidhihirisha ndani yangu kwamba wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu ambaye mwenye uwezo, ni Mungu ambaye unaweza kutoa popote pale mtu aliyoko Jehova, awe kwa shida, iwe ni magonjwa, kwa hospitalini, awe wapi, unaweza kumfufua, kwa sababu wewe ni Mungu uliyefufua, ni wewe uliyeponya ukoma, ni wewe uliyeponya kiwete, wewe ndiye mwenye muweza Jehova. Tumekutana mahala hapa Jehova, tunajua kila mtu ako na matatizo yako tofauti Jehova. Roho Mtakatifu ingia kwa kila mioyo ya kila mmoja, uwasikize matatizo yao Jehova, uweze kuwatimizia yale wanataka Jehova, kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Wewe ni Mungu yule jana, leo na hata milele Jehova. Ulifanya ukiwa hapa duniani, ninajua na unafanya ukiwa huko juu Jehova. Shuka Yesu, shuka Yesu, shuka mahala hapa Jehova, kuona umati wako Yesu, ukaona watu wako Jehova, ukaona watu wako Yesu wanakulilia mahala hapa Jehova, na tunakurushia kila bonasi ya kila dakika, ya kila mwaka, ya kila mwezi, kutupea nafasi Jehova, tukajitandae, tukajitengeneze, na wewe endelea kututengeneza, kwa sababu wewe ni fundi wa mafundi, wewe ni mwalimu wa mwalimu, uendelea kutufunza Jehova. Tunapoteleza Jehova, ukatuelekeze, tunapoanguka Jehova, ukatushike mikono, kwa sababu hatuna mwingine isipokuwa wewe Jehova. Wewe ndio kimbilio letu Jehova, hatuna mwingine Yesu, hatuna mwingine Jehova, tunakulilia Yesu, tunakulilia Yesu, hatuna wa kukimbilia Jehova, ni wewe tu, hakuna mwingine, wala hatatokea kama wewe Yesu, wala hatatokea mbingu na duniani Jehova kama wewe Yesu. Shuka mahala hapa Jehova, shuka Yesu, shuka Jehova, shuka Yesu, rika handara marios, shuka hapa Jehova, ninajua
Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa